Mheshimiwa, na nikuombe usiyakimbie matatizo ya wafanyabiashara. Yaani wafanyabiashara wana matatizo mengi sana, wanategemea busara yako. Na we ni daktari, madaktari huwa hatukimbii matatizo, unakabiliana nayo. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka nizungumze kidogo, Mheshimiwa Waziri atakapokuja kujibu hapa aniambie. Tuna kampuni inaitwa Sikpa, naifahamu. Inafanya kazi ya kuweka stika kwa ajili ya kukusanya kodi ya TRA. Wafanyabiashara wamekulalamikia sana Mheshimiwa Waziri. Hebu fikiria mkataba mliouweka miaka 3 iliyopita. Kila kizibo kimoja cha juisi inayotengenezwa Tanzania anakusanya shilingi 8 na serikali inapata shilingi 6. Mtu akuja na briefcase anachukua shilingi 8. Na unatambua mkataba wenu umeshaisha miaka 3. Bado mnaongeza muda. Na wazawa ndo wanafanya hiyo kazi. Swali langu kama la jana lile lile, najiuliza hivi kweli wasomi wetu wa Tanzania waliosoma mambo ya IT wameshindwa kweli kukopi ule mfumo tukauendesha wenyewe? Kwa sababu na mkataba unasema ile mali imeshakuwa mali ya Watanzania. Shilingi 8. Najua wakati mnasaini mkataba mlipunjwa kwa sababu labda mlikuwa na viwanda 19, leo tuna 100 na kitu. Kiwanda kimoja tu nimefanya mfano wa Azam anachukua karibu milioni 300 400 kwa siku. Ukienda viwanda vilivyoongezeka 200 na kitu, anakusanya mwaka jana peke yake kaondoka na bilioni 100. Na wazawa na makampuni mengine yako Tanzania yanakuambia tuko tayari kuendesha mfumo kwa shilingi 1. Umeng'ang'ania nini kwenye shilingi 8? Huyu kuchaji wewe Tanzania shilingi 8.
Taarifa. Taarifa.
Wagosha.
Mheshimiwa Musukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, kampuni hiyo inayofanya kazi hiyo ya kuweka stempu inapewa leseni na kampuni ya serikali inayofilisika ya Posta. Posta wangeweza kufanya kazi hii na pesa zote zikaenda serikalini. Na asante.
Mheshimiwa Musukuma, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Mwenyekiti. Darasa la 7 huwa tuko active sana. Nakupongeza Mheshimiwa Hamisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hii kampuni inayochukua kazi hiyo hiyo shilingi 8 Tanzania inafanya kazi Kenya kwa shilingi 1, inafanya kazi Uganda kwa chini ya shilingi 1. Sasa mwenyekiti, mtu huyu bado anaongezwa mkataba. Mheshimiwa Spika, mkataba umeisha, ongeza tena mwaka mmoja.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tuamini kwamba Watanzania hatuna uwezo wa kuendesha mfumo.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mfumo ni mali yetu, halafu tunaweka wakala tu katikati, mtu briefcase anakusanya hela anapeleka Ulaya, halafu huku tunang'ang'ana kukamata mabegi ya watu huko Kariakoo, amebeba vijora viwili vitatu. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Musukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kingu.
Asante sana. Mheshimiwa Spika, nataka nimpe msemaji taarifa kwamba kulingana na utafiti uliofanywa pamoja na kushirikisha Federation ya wenye viwanja Tanzania, kampuni hii Tanzania ndio nchi pekee yake ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa kutoza fedha nyingi zinazoumiza viwanda na Watanzania katika kugonga stempu za elektroniki kwenye bidhaa. Na Federation ya wafanyabiashara wameshapeleka konsani zao serikalini, lakini Mheshimiwa Spika, ninachoshangaa kampuni hii bado imeendelea kukumbatiwa katika taifa letu.
Mheshimiwa Musukuma, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Spika. Sasa nimuombe Mheshimiwa Waziri. Kweli Mheshimiwa Spika, hatupendi aondoke au hatupendi tuharibu mfumo, lakini sasa hivi margin ni kubwa, viwanda 19 kwa viwanda 200, halafu hela zote zinaenda nje. Nyinyi mnachukua shilingi 6, mtukati shilingi 8. Inahitaji kwenda shule kweli? Si bora muwe madokta kama mimi wa heshima tu tumalizane huko. Jamani, Wafanya biashara wamekuja kwako Mheshimiwa Waziri, wameshakaa vikao zaidi ya 10. Ugumu uko wapi kuchukua maamuzi? Tuambie nani yuko nyuma ya huu mchezo?